بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 10 mwezi wa Jumada al-Ula mwaka wa 1440, katika darsa kitabu Tauhid الإمام المجدد محمد بن عبد الوهاب رحمه الله تعالى، بشرح فضيلة الشيخ العلامة صالح الفوزان حفظه الله. Tuendelea na babu ma jaa fi tatayur. Kama tulivyotaja kuhusu التطير هو التشاؤم بالشيء المرئي أو المسموع, ni kule mtu kuitakidi ukorofi katika jambo ambalo ameliona au katika sauti aliyoisikia, akachukulia kuwa hii sasa ni alama ya kuwa jambo lake analotaka kulifanya limeingia ukorofi. Na mara nyingi pigia mfano wa itikadi ya watu juu ya ndege albuma ambaye ajulikana katika mujtamaa wetu mara nyingi kwa jina la baba watoto. Wengi katika watu waitakidi kuwa ndege huyu kwa mfano akitua katika nyumba fulani basi ni kisirani. Itikadi kama hii, waliyadhu billah, huwapeleka watu katika kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala. Tulisoma katika vikao vya nyuma aya zinazofungamana na hili jambo, kadhalika ahadith, na leo tuendelea katika kile kilichobakia. Qala rahimahullahu ta'ala: ولأبي داود بسند صحيح عن عروة بن عامر، وهو عروة بن عامر القرشي، وقيل الجهني المكي، ذكره ابن حبان في الثقات. ابن حبان amemtaja katika wale watu ambao ni thiqa. قال: ذكرت الطيرة عند رسول الله صلى الله عليه وسلم فقال، ilitajwa at-tiyara. Na sasa hivi nikitumia neno at-tiyara nafikiri naeleweka. Ilitajwa mbele ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, faqala, Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, ahsanuha alfa'lu, ay ahsanu min at-tiyara alfa'lu, kibora kuliko mtu kuitakidi ukorofi kwa jambo analoliona au kulisikia, ambayo hiyo yaingia katika kuwa na dhanna mbaya na Allah subhanahu wa ta'ala. Kibora zaidi ni alfa'lu, na fa'al tumeizungumzia huko nyuma, ni katika husnu dhanni, kuwa na dhanna nzuri na Allah subhanahu wa ta'ala kwa kile mtu anachokisikia au kukiona.
Na tulipiga mfano, kwa mfano mtu ni mgonjwa, yuko katika kitanda, ana maradhi, akaingia mtu kwa jina Salim. Kwa kuingia yule mtu ambaye jina lake ni Salim, aliyesalimika, akawa na dhanna nzuri kuwa huenda yale maradhi yake akasalimika nayo. Hii ni fali, sababu ni dhanna nzuri na Allah subhanahu wa ta'ala, na hili jambo la juzu, bali la pendekezwa mtu kuwa nini alfa'al. Wala taruddu musliman bikhilaf alkafiri fa innaha tarudduhu an qasdihi. Na tiyara haimrejeshi nyuma Muislamu kutokamana na malengo yake. Ametoka kwenda safari yake, akifungua mlango tu akutana kunguru, kunguru yuko mbele yake. Muislamu harudishwi nyuma na jambo kama hili, kuwa eti nimemuona ndege huyu basi maana yake safari yangu itakuwa na ukorofi. La, bali uendelea na safari yake, amtegemea nani? Allah subhanahu wa ta'ala. Na ndio ukaona katika adhkar, miongoni mwa adhkar za kutoka nyumbani, Muislamu afundishwe aseme bismillah tawakkaltu ala Allah wala haula wala quwwata illa billah. Hii dhikri ukiitizama vizuri utakuta yamuelekeza Muislamu katika tauhid na kumtegemea Allah subhanahu wa ta'ala katika mambo yake yote. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam alipoifundisha hii dhikr akasema, anaposema Muislamu hii dhikr huambiwa wuqita wa kufita watanaha anhu ash-shaytan, umehifadhika kwa kuwa umemtegemea Allah subhanahu wa ta'ala, wakufita na umetoshelezwa sababu umemtegemea Allah subhanahu wa ta'ala, watanaha anhu ash-shaytan, na shetani hukaa kando, hukaa pembeni kutokamana na mtu kama huyu, hamkaribii kwa sababu ametoshelezwa. Na shetani humwambia mwenzake, kaifa bika birajulin qad wuqiya wa kufiya, waweza vipi kumfikia mtu ambaye Allah tayari amemuhifadhi na kumtosheleza. Kwa Muislamu harudishwi nyuma na chochote kile anachokiona au kukisikia, kwa kuwa eti aitakidi ni sababu ya kupata bahati mbaya kama wanavyosema, au ukorofi, au sababu ya yeye safari yake kuwa mbovu, atapata tabu. Muislamu aregeshwe na jambo kama hili. Kinyume na kafiri, makafiri itikadi kama hizi wanazo. Qala fa idha raa ahadukum ma yakrahu, na mmoja wenu anapoona kile anachokichukia. Binadamu aweza kuona jambo pengine labda ikaingia kitu katika moyo wake. Mtume sallallahu alaihi wasallam akatufundisha dua ambayo tukiisoma itatuondolea jambo kama hilo. Faliyaqul, basi na aseme, Allahumma la ya'ti bil hasanati illa anta wala yadfa'u as-sayyi'ati illa anta. Ewe Mola wangu, hakuna anayeleta amali njema, mambo mema, isipokuwa wewe peke yako. Bimaana kila jambo la kheri unalolifanya wewe Muislamu, kila jambo la taa unalojikaribisha nalo kwa Allah subhanahu wa ta'ala, ni kwa tawfiq ya Allah subhanahu wa ta'ala.
Wala sio ujanja, bali yote ni kwa kuwafikishwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo waitakidi kuwa mema yote unaoyafanya hakuna aliyekuvutia yale mema wewe kuyafanya isipokuwa nani? Allah subhanahu wa ta'ala peke yake. Wala yadfa'u as-sayyi'ati illa anta, na maovu unayoyawacha uliokatazwa kisheria hukuyawacha wewe isipokuwa kwa taufiki ya Allah subhanahu wa ta'ala. Yale maovu unaojiepusha nayo na kujiweka mbali nayo, kile kitendo cha kujiepusha na maovu ni kwa taufiki ya Allah subhanahu wa ta'ala, wala sio uwerevu wa mtu. Wala haula wala quwwata illa bika. Alhaul التحول والانتقال من حال ila hali, mtu kubadilika na kutoka katika hali moja kwenda katika hali nyingine. Hakuna mwenye uwezo wa kufanya hivyo. Qul ud'u alladhina za'amtum min dunihi fala yamlikuna kashfa ad-durri 'ankum wala tahwila. Sema, waambie, waombeni wale wasiokuwa Allah subhanahu wa ta'ala, na wahakikishia hawamiliki kuwaondolea au kuwazuilia madhara kuwapata nyinyi. Yani asli ya madhara kuwapata nyinyi hawawezi kuzuia. Wala tahwila, na hata yale madhara yakiwapata hao mnaowaomba pasi na Allah subhanahu wa ta'ala hawawezi kuwabadilisheni nyinyi kutoka katika hali ya madhara mliokuwa nayo wakawaweka katika hali ya uzuri. La haula wala quwwata illa billah. Hakuna mwenye uwezo wa kubadilisha kutoka katika hali moja kumpeleka mtu katika hali nyingine. Wala quwwata ala dhalika, wala hakuna mwenye nguvu ya kufanya hayo illa bika, isipokuwa kwa kupitia kwako wewe wahdaka, peke yako Allah subhanahu wa ta'ala. Na ndio maana katika adhana anapoadhini yule mwenye kuadhini akisema hayya ala salah, sisi tuitikia nini? La haula wala quwwata illa billah. Akisema hayya ala alfalah, tusema la haula wala quwwata illa billah. Sababu yule anayetoka nyumbani akaja msikitini kuswali swala ya jamaa, bila shaka ni kwa uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala peke yake na taufiki yake. Ni uwezo wake Allah subhanahu wa ta'ala ndiye amekuwezesha wewe ukaweza kufanya jambo lile la taa. Kwa hapa katika dua, Allahumma la ya'ti bil hasanati illa anta wala yadfa'u as-sayyi'ati illa anta wala hawla wala quwwata illa bika. Ay wala ya'ti at-tiyaratu bil hasanat wala tadfa'u as-sayyi'at. Ile tiyara, kuitakidi ukorofi kwa ndege fulani au kwa jambo fulani uliloliona au kulisikia, hakumiliki huko mema, yani kukakuletea wewe mema, wala hakumiliki kukuzuia wewe kutokamana na mabaya. Mwenye uwezo huo nani? Allah subhanahu wa ta'ala. Na hii dhikri unapoitaja kwa namna hii ukawa waelewa maana yake, basi ni sababu kweli ya kukuondolea katika moyo wako jambo hili la tiara, ikiwa limeingia kidogo katika moyo wako. Kwa sababu ukiangalia katika hii dhikr, Mtume sallam alifundisha Allahumma la ya'ti bil hasanati illa anta wala yadfa'u as-sayyi'ati illa anta wala hawla wala quwwata illa bika. Ndani yake kuna kumtegemea kikamilifu na kumwegemezea kikamilifu mambo yako yote Allah subhanahu wa ta'ala, ukawa muegemezea yote ayasimamie Allah subhanahu wa ta'ala. المعنى الإجمالي للحديث.
قال الشيخ الفوزان حفظه الله تعالى: يذكر الراوي أن الطيرة ذكرت عند النبي صلى الله عليه وسلم. Asema mpokezi wa hadithi kuwa kitendo cha at-tiyara kilitajwa kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, na hii ni mojawapo wa sababu ya hadithi hii wanaovioni kuihukumu kuwa ni dhaifu. Hii hadithi ni dhaifu, na miongoni mwa sababu ni hii. Limadha? Urwa ibn Amir الصحيح عدم ثبوت صحبته. قول صحيح ya wanaovioni wa hadithi ni kuwa huyu si sahaba. Vipi aeleza tukio kama alikuwa mbele ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, na si sahaba, kuwa kulitajwa atiyara mbele ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kana kwamba alikuwepo pale na hakukuwepo. Hii ni mojawapo wa illa ambazo zimetajwa katika kuidhoofisha hii hadithi. Kadhalika mpokezi aliyepokea kutoka kwa Urwa ambaye ni Habib ibn Abi Thabit, la yu'lamu lahu sama' min Urwa bal huwa mudallis, hajulikani kuwa amemsikia Urwa ule mpokezi, bali ni mudallis. Walam yusarrih bitahdith, ni mudallis na hakutaja waziwazi kuwa nimesikia kutoka kwa Urwa. Fafihi illatu al-inqita', kwa hivyo hapa kuna illa nyingine ambayo ni ya al-inqita', kumekatika baina ya mpokezi aliyepokea kutoka kwa Urwa na Urwa, pale katikati kumekatika, na ndio maana wanaovyuoni wakaihukumu hii hadithi kuwa ni dhaifu. قال يذكر الراوي أن الطيرة ذكرت عند النبي صلى الله عليه وسلم ليبين للناس حكمها وما يعمل حيالها. Kwa nini kumetajwa at-tiyara mbele ya Mtume sallallahu alaihi wasallam? Ili awabainishie watu hukumu yake, na pindi linapompata jambo hili Muislamu afanye nini. Faabtala an-nabiy sallallahu alaihi wasallam at-tiyarata. Jambo la kwanza kabisa Mtume sallallahu alaihi wasallam akabatilisha jambo hili at-tiyara, akataja kuwa ni jambo la batil na sio sawa kwa Muislamu kuitakidi jambo kama hili. Wa akhbara anna al-fa'la minha walakinahu khairun minha, na akataja kuwa fa'al ni katika tiyara lakini ni bora kuliko tiyara, yani bimaana ni kinyume chake. Kule ni kuwa na suu dhanni na Allah subhanahu wa ta'ala, na alfa'lu ni kuwa na husnu dhanni na Allah subhanahu wa ta'ala, kuwa na dhanna nzuri na Allah subhanahu wa ta'ala. Na wallahi mtu akiishi na fa'al huwa ana furaha daima katika moyo wake, kuwa kila jambo linalompata ana dhanna nzuri na Allah subhanahu wa ta'ala, na itakusaidia wewe kuishi na fa'al daima ukikariri aya Allah subhanahu wa ta'ala, wa asa an takrahu shay'an wa huwa khairun lakum wa asa an tuhibbu shay'an wa huwa sharrun lakum. Kuna mambo waweza kuyapata katika maisha yako ukayaona yale mambo ni shari kwako wewe, lakini kumbe ni kheri kwako wewe. Na hii aya ya kuonyesha wazi kuwa kila shari inayokupata wewe Muislamu itizame kwa jicho hili, huenda ikawa ni kheri kwako. Na kuna mambo ambayo wayapenda yakawa ni shari kwako wewe. Kuna jambo fulani wataka liwe vile unavyotaka wewe, likaja kinyume na unavyotaka wewe, bila shaka nafsi yachukia hivyo, lakini kumbe ndani ya lile jambo lina khair. Na kila mmoja wetu atizame katika maisha yake, Atakuta kuwa katika maisha yake yapo mambo aliyokutana nayo akayachukia, lakini ikawa ni kheri kwake. Mangapi katika yale yanayompata mtu ambayo ameyachukia lakini ikawa ni sababu ya kheri kwake yeye. Wallahu ya'lamu wa antum la ta'lamun. Allah subhanahu wa ta'ala ndiye anayejua, nyinyi hamjui. Kila mmoja wetu asome sera ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, kisha aangalie ile tabu aliyoipata Mtume sallam kuanzia mwanzo wa da'wa yake mpaka mwisho, na dhiki aliyokuwa akiipata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, watu wakimkanusha, wakimpiga vita, kila aina ya balaa zikimpata, mpaka Mtume sallama alikuwa akisema ashaddu nnas balaa al-anbiya, watu wanaopata balaa zaidi na mitihani zaidi ni mitume. Kwa ikiwa wewe wapatwa na mitihani, wewe hujapatwa na mitihani iliyowapata mitume. Mitume wapatwa na mitihani zaidi. Wallahi, Mtume sallama hajawahi kushiba siku tatu mfululizo, kula tu kushiba, hajawahi kushiba. Ma shabi'a an-nabi sallam thalathata ayamin mutatalia, hajawahi kushiba. Bali alikuwa wakati mwingine akilala usiku na njaa mpaka akijikunja Mtume sallam. Wa huwa khairu khalqillah. Amepigwa na watu wa Taif, damu ikashuka mpaka chini ya miguu yake, mpaka chini ya nyayo zake. Alifukuzwa Maka na watu wake, wakamuulia masahaba wake, na bado Mtume sallam asema wayujibuni alfa'al, ana tafaul, ana husnu dhanni na Allah subhanahu wa ta'ala. Sisi leo waweza kumwona mtu aishi katika neema, Allah amemfungulia kila aina ya neema. Asubuhi akiamka yuwajua yuenda kula nini, si ati ajui leo mimi nitaka mayai leo na mkate hivi nitakula, alhamdulillah wala. Leo mimi nitaka mpike sijui mboga sijui uji wala. Leo mimi nitaka kula, alhamdulillah. Ghada aipigia mahesabu kuanzia asubuhi, kiwango leo natamani hivi na hivi, anacho kile anachokitaka iwala. Hasha kadhalika. Na huyu huyu akiulizwa vipi hali yako, mambo magumu sana, wana vitu vilivyopanda bei bwana. Awe muongo wewe, wewe hushukuru wewe. Kuna watu usiwaulize hali utajuta. Usiwaulize salamu alaykum, wa alaykum salam, wataka nini? Basi nenda hivyo. Alikuwa anataka hiki na hiki. Usimwambie vipi hali yako watoto, wagonjwa, hivi natoka hospitali, hivi nakwenda hivi. Kuna nani? Wewe huangalii mazuri Allah alikufanyia yote. Na kweli waweza kuwa ni mgonjwa, si haramu kwa mtu kusema ni kwa mgonjwa, lakini kuna watu kila siku, si ati alikuwa mgonjwa kweli, hata kama hana pia atatafutwa kuumwa na kichwa, sijui kuumwa na kidole, kisha aanze kuzungumza ugumu wa maisha na mwongo. Na kuna watu wengine wafanyi biashara, biashara zao zaendelea vizuri kabisa, lakini mwenzake akimuuliza vipi kazi endelea, mambo magumu. Afikirie yule mwenzake pia atafanya kama biashara yake, yani ili asikaribie hapa. Kuna watu wa aina mbalimbali, lakini alfa'lu khair, mtu kumdhania vizuri Allah subhanahu wa ta'ala ni jambo la khairi. Wa akhbara sallallahu alayhi wasallam anna at-tiyarata la taruddu musliman an qasdihi. Mtume sallam akatupa habari kwa hii tiyara haimrudishi Muislamu kutokamana na kile anachokitaka. Muislamu ana moyo wa kisawasawa wa kumtegemea Allah, hateteleki bwana. Muislamu moyo wake una tauhid, liimanihi annahu la dharra wala nafi'a illa Allah, kwa kuwa ndani ya moyo wake ana imani kuwa hakuna anayedhuru wala hakuna anayenufaisha isipokuwa nani? Allah subhanahu wa ta'ala peke yake.
Allah peke yake ndiye akitaka madhara ya kufikia yatakufikia, na akitaka manufaa ya kufikia yatakufikia. Wa'lam anna al-ummata law ijtama'at ala an yanfa'uka bi shay'in lam yanfa'uka illa bi shay'in qad katabahu Allahu lak. Umma wote huu ukakusanyika kwa ajili ya kukunufaisha wewe na chochote, basi hawawezi kukunufaisha isipokuwa kwa kile ambacho Allah subhanahu wa ta'ala amekuandikia. Walau ijtama'at ala an yadurruka bishay'in lam yadurruka illa bishay'in qad katabahu Allahu alayk. Na ikiwa umma mzima utakusanyika kukudhuru wewe, basi hawawezi kukudhuru wewe isipokuwa kwa kile ambacho Allah amekiandika kitakupata katika madhara kitakupata. Wa in yamsaska Allahu bidhurrin fala kashifa lahu illa hu. Na kwingine akasema wa in yuridka bikhairin fala radda li fadlihi yusibu bihi man yasha. Allah akikutakia fadla na khairi hakuna anayeweza kuizuia. Jua hilo, amini na kuwa na itikadi hiyo. Hakuna anayedhuru wala kunufaisha isipokuwa nani? Allah subhanahu wa ta'ala peke yake. Yeye ndiye mwenye uwezo huo. Wa inma taruddu almushrika alladhi ya'taqiduha, anayerudishwa nyuma na jambo la tiyara ni mshirikina ambaye waliitakidi. Na kweli nakumbuka tukiwa wadogo sisi, tambo kidogo, zaidi ya miaka 20, 25 huko, wadogo, majengo majengo huko tukiishi kwetu, ilikuwa asubuhi tukitoka na panda tukipiga ndege. Hiyo maisha ya kimajengo. Siku moja tukaangusha ndege mmoja, alafu tuwaweka kwenye vijumba hivi, vibanda hivi tuwaweka. Akaja mzee mmoja akamuona yule ndege, sisahau ile siku, akaruka, kunani huyu mzee? Huyu ndege nuksi huyu. Huyu ndege nuksi kweli kweli. Sisi watoto wadogo, si tulimfungulia banda aende, hatujui, tukamfungulia banda kimbie yule ndege. Lakini namna alivyofanya tahwili ya lile jambo, yani huyu mkorofi huyu ndege, kule kwetu watu wakimuona sijui wapatwa na hivi na vile. Hizi itikadi zipo, na mtu huyo huyo ajinasibisha na Uislamu, ni Muislamu, lakini ana itikadi, tena itikadi ya kikweli kuwa yule ndege yule ukimuona tu basi ni ukorofi ndani ya nyumba. Na kama wasafiri asema wavunja safari. Hivi hivi inavyozungumzwa hapa ndivyo wanavyofanya. Kwa huyu ndege ukimuona tu vunja safari yako. Watu waitakidi mambo kama haya, sallallahu alaihi wasallam. Na ndio itikadi wanazolishwa watoto pia, ili wakulie nazo itikadi kama hizi chafu, wal iyadhu billah. Wa Muislamu hatatizwi na vindege bwana, kindege cha kutatiza. Sasa ikiwa umekipiga panda kikaanguka, chenyewe hakikuweza kujisaidia, ndio kitakudhuru wewe, na yeye madhara yamempata hakuweza kuyazuia. Ni kama mtu aliyevaa hirizi. Mshaona wanaovaa hirizi? Eti mtu avaa hirizi, ile ile hirizi imuhifadhi yeye kutokamana na madhara anayoyachelea sije akampata, ama imuondolee madhara. Lakini ukiangalia hirizi ni kikaratasi huandikwa kisha kikafungwa fungwa na vigozi na nini. Sasa hakikuweza kujizuia nafsi yake kutokamana na maji kisiharibike, maji na nini na jua, mpaka umfunga na kigozi, kitakuhifadhi wewe. Ikiwa chenyewe kimehifadhiwa na kigozi, kigozi tu cha mbuzi sijui nini, kimefungwa. Je, kile kihirizi kitaweza kukuhifadhi wewe? Mtu mzima wenda kununua uzi supermarket, kisha wavaa, kisha ati ule uzi ukuhifadhi wewe. Akili hizi timamu. Lakini mtu atembea mtu mzima, ukiangalia kidole cha gumba kafunga uzi mweusi, sijui kafunga uzi mweupe, Akitembea mkononi kafunga nyuzi humu, kunani baba? Sema hii yamzuia uzi wa supermarket, utakuzuia wewe kupatwa na madhara. Sallallahu alaihi wasallam. ثم أرشد صلى الله عليه وسلم إلى العلاج الذي تدفع به الطيرة، وهو هذا الدعاء المتضمن تعلق القلب بالله وحده في جلب النفع ودفع الضر والتبري من الحول والقوة إلا بالله. Kisha Mtume sallallahu alaihi wasallam akatuongoza katika dawa ambayo huzuia mtu kutokamana na itikadi hii ya tiyara, nao ni dua. Dua yenyewe ukiitizama ndani yake muna kuufunganisha moyo na Allah subhanahu wa ta'ala peke yake katika kuvuta manufaa na kuzuia madhara na kujitenga na kujiweka mbali kabisa na uwezo wa aina yoyote isipokuwa uwezo wa nani? Allah subhanahu wa ta'ala. Munasabatu alhadithi lilbab anna fihi ibtalu أن فيه إبطال الطيرة وبيان ما تدفع به. Munasaba wa hadithi katika mlango huu ni kuwa ndani ya hadithi hii kuna kubatilisha at-tiyara na kubainisha kile ambacho kitakuzuia wewe kutokamana na itikadi kama hii. Wastithna al-fa'l minha, na ikawekwa mbali al-fa'l, kuwa na husnu dhanni na Allah, hiyo yajuzu, haikukatazwa. ما يستفاد من الحديث أولا إبطال الطيرة وبيان ما تدفع به من الدعاء والذكر. Kubatilisha at-tiyara na kubainisha kile ambacho husaidia kumzuia Muislamu kutokamana na itikadi hii katika dua na dhikr aliyofundisha Mtume sallallahu alayhi wasallam. ثانيا أن ما يقع في القلب من الطيرة لا يضر. Kile ambacho wakati mwingine huingia ndani ya moyo wa Muislamu katika hii tiyara hakudhuru. Maanake ni binadamu, saa nyingine yaweza kuingia kitu kama hiki. Bali yudhhibuhu Allahu bitawakkul, Allah atamuondolea kwa yeye kumtegemea Allah subhanahu wa ta'ala. Nenda mbele kafanya jambo lako, mtegemee Allah subhanahu wa ta'ala, endelea na shughuli zako. Amekuja ndege fulani, labda ukaingiwa na kitu katika moyo wako, endelea na shughuli zako na mtegemee nani? Allah subhanahu wa ta'ala. Thalithan anna al-fa'la min at-tiyarati wa huwa khayruha. Al-fa'l ni katika tiyara, lakini ni bora zaidi, au tuweza kusema ni bora, bal ahsanu mina at-tiyara al-fa'lu, bora kuliko mtu kuitakidi itikadi mbovu kama hii, awe atakuwa na dhanna nzuri na Allah subhanahu wa ta'ala. Rabi'an wujubu at-tawakkul ala Allah wat-tabarri min al-hawli wal-quwwati illa billah, wajibu wa kumtegemea Allah subhanahu wa ta'ala na kujiweka mbali na uwezo wowote ule wa kubadilisha hali kwenda katika hali nyingine, wala nguvu zozote zile za kufanya hivyo isipokuwa kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Na hivi ndivyo Muislamu anavyoishi. Ya Hayyu ya Qayyum birahmatika astaghith fala takilni ila nafsi tarfata ain, katika adhkar as-sabah wal masa. Wamuomba Allah asikuegemeze wewe juu ya nafsi yako hata kwa muda wa upepesi wa macho, bimaana mambo yote yako ayasimamie yeye, kwa sababu mu'min yajua kuwa lau kama Allah atamwacha asimsimamie mambo yake, basi ataangamia hata ikiwa ni muda mchache kiasi gani.
Mu'min aitakidi hivyo kuwa lau kama Allah atamwacha asimsimamie mambo yake, basi itakuwa ni sababu ya yeye kuangamia. Kwa hivyo amtegemee Allah subhanahu wa ta'ala peke yake. Allahu almusta'an. نكتفي بهذا القدر والله تعالى أعلم. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك، وبارك الله فيك.